Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya wiki ya mtumiaji duniani yatakayozinduliwa rasmi tarehe 12 mwezi wa 3 katika viwanja vya Maisara mjini Unguja, ambapo kilele chake ni tarehe 15 mwezi wa 3 2022. Hayo yamesemwa katika semina ya waandishi wa habari iliyoandaliwa na Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Nishati Zanzibar CRC, mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa Zura mjini Unguja, ambapo wamewataka wananchi kuwa makini na waangalifu pale wanapotumia huduma mbalimbali za nishati ikiwemo umeme, maji na gesi wawapo nyumbani ili kuondokana na malalamiko mbalimbali yanayojitokeza.
Hatuwezi kuingia ndani yao isipokuwa sisi tunapeleka yale malalamiko yetu, na wao utaratibu wao wa kazi wanao kama taratibu nyingine labda mnazofanya nyinyi kwenye habari, na wao wanazao. Kwa hiyo sisi letu ni kuwaambia tu pahala fulani hapapatikani maji, kwa hiyo cha kufanya kinafanywa hiki na hiki na hiki. Mchangiaji wa mwanzo alizungumzia kuhusu Mseweni kule. Mseweni katika pahala ambapo baraza letu limepahangaikia, basi palikuwa pale. Lakini kama kutakuwa kuna watu wengine bado hawapati maji, watakuwa wachache mno. Sasa vitu kama vile sisi tunavipokea kuvifanyia kazi kutokana na kwamba mdhibiti anayedhibiti, sisi ndio tunakaa tukawatetea wale waliokuwa wamedhibitiwa katika vile vitu. Mdhibiti hapa anakuwa nani? Anakuwa ZURA. Kwa sisi vile vitakavyokuwa viko chini yake, na sisi ndivyo tutakavyokuwa tunavifanyia kazi vinavyotakiwa. Tunao uwezo wa kunyosha mkono wetu tukazungumza na service provider, tunao mkono wetu tunanyosha tukazungumza na ZURA wenyewe, kitu gani kinatakiwa na wananchi wetu. Sisi sauti yetu iko hapa, inakuteteeni au inawatetea wananchi tu. Kwa hiyo lolote linalowapata wananchi, sisi tunakuwa tuko kifua mbele kulijibu. Majibu yale hakika neno kwa neno atakujibu muhusika na masuala haya.
Akizungumza, katibu mtendaji CRC Hadia Abdurrahmani Othman amesema kwa kuwa hii ni wiki ya mtumiaji duniani, wamewaandalia wananchi mambo mbalimbali katika kuadhimisha siku hii ya tarehe 15. Hivyo kuanzia tarehe 12 watazindua rasmi maonyesho hayo yatakayofanyika Maisara yenye lengo la kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi. Hivyo wamewataka wananchi kujitokeza kwa wingi.
Tutakuwa tuna maonesho ambayo yatafanyika kwenye uwanja wetu wapo uliokuwa maarufu unaitwa uwanja wapo Maisara, eh? Tunatarajia kuweko hapo mabaraza yote 9. Kuna watu humu wa high quality wanasafiri kwa ndege, baraza linalohusiana na masuala ya ndege litakuwepo. Tunatumia vitu ambavyo vinauzwa madukani, baraza ambalo litakuwepo linalohusiana na masuala ya vitu tunaponunua madukani. Bei zinapanda leo, mara sukari imepanda leo, sijui sukari hivi. Kwa hiyo lipo baraza maalum ambalo linahusiana na kutetea watumiaji wa mambo haya. Kuna baraza ambalo linahusiana na mambo ya simu, tunalalamika sijui dakika ukitia mbili tu sijui imeisha sijui ni nini, pia baraza hilo litakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nataka sisi kama waandishi tuichukue hii fursa kuwashawishi watu, kuwashawishi watumiaji, tusilalamike. Mwenzangu alisema tusinungunike, kama ikiwa sehemu ya kusemea ipo, tuwashawishi watu waje pale kwenye maonesho. Jamani, maonesho yanaanza kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15. Sambamba na hayo, tarehe 14 wakati huku maonesho yanaendelea, tarehe 10 maonesho yanaanza tarehe 12 mpaka 15. Wakati maonesho yanaendelea, tarehe 14 tunatarajia kuwa na tukio kubwa sana kama watumiaji wa Zanzibar, kama watumiaji wa huduma. Licha ya kwamba siku hiyo itaanza na masuala mazima ya utoaji elimu, hayo mabaraza yatatoa elimu kwa wale ambao watakuwa ni audience kwa siku ile, kutaka kama kujielezea, kama ni njia ya kufikisha elimu kuhusiana na mabaraza yao. Lakini pia kutakuwa na wanasema utiaji wa saini.
Aidha, watoa mada walizungumzia namna wanavyofanya kazi na wananchi, lakini pia wameelezea baadhi ya changamoto wanazokutana nazo wanapotatua changamoto zinazojitokeza pamoja na kueleza mwelekeo wa baraza.
Kabla ya kuja mita ya maji, tusianze kwenye maji, tuanze kwenye umeme. Kabla ya kuja mita ya umeme, ilikuwa ile unakuja unasomewa ile ya kuzunguka. Lakini tumeona kwamba tumeingia katika mabadiliko, sasa hivi tunapambana na tukuza. Tukuza hizi mabadiliko stili yanaendelea, sasa hivi kuna mpaka remote. Unanunua mita, unabandikiwa mita, unakuwa na remote. Ina maana hata kama mita iko wapi, wewe kwa usiku ndani sehemu yoyote ile una uwezo wa kuona umeme wako. Ni sawa sawa, tunarudi kwa mtumiaji wa maji sasa. Hii ni teknolojia inayokwenda. Zamani Ilikuwa ni flat rate 4,000 kwa kila mwezi, lakini kuna mwingine anatumia maji ya milioni 1 kwa siku, kwa sababu wewe utakavyoyatumia yale maji ndio atakavyokupa hesabu. Ikiwa kama unalipa 4,000, tunasema okay, hatutaki mita, tulipe 4,000 tu na maji tunapata kikamilifu. Kuna uwezekano wa kutumia maji sana bila ya kuilipia huduma na ikawa sio sahihi. Kwa hii ni teknolojia ambayo inabadilika siku hadi siku, na itafika muda watu wote watakuwa na mita za maji. Itafika muda sasa tutakuwa hatupigi tena makelele ya kumwaga maji ovyo, kwa sababu unajua sasa kwamba nikimwaga maji itajihesabu katika mita yangu, mwisho wa siku nakuja kuchajiwa mimi.
Kwa maana hiyo sisi kikubwa zaidi tumekwenda kwao tukazungumza nao, ni sehemu ya wateja wao, na ndio maana CRC inaposimama haisimami kwa niaba ya katibu au katibu au mwenyekiti au kama ni mjumbe, inasimama kwa niaba ya mtumiaji, manake ni mimi na wewe. Tunapokuwa tunasema tunafanya uwakilisho, maana tunamwakilisha mwananchi ambao amekata tamaa, labda tu mtu hajiwezi au mtu amesema tu sifahamu hayo mambo, basi CRC ipo kwa ajili yako. Kwa hivyo sisi tunapokwenda kule tunakwenda kuyasemea yale ya kwetu ambayo yanatusibu sana.
Maadhimisho ya siku ya mtumiaji duniani yanaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 15 mwezi wa tatu, ambapo kwa upande wa Zanzibar wataazimisha siku hii katika Baraza la Wawakilishi la zamani katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.